Huyu dada unayemwona anaongea kwa jazba au kwa kufoka ni mchumba wa huyo jamaa hapo ambaye anaitwa Eric. Eric mjomba wake hasimame hata kidogo pale anapotaka kufanya tendo la ndoa. Na huyu mwanamke ameshajaribu kumsimamisha mjomba wa Eric, lakini mjomba amegoma kusimama kabisa. Ndio maana hapa huyu mdada yupo anafoka na anataka kuondoka, lakini Eric anamwambia usiondoke, nitakupatia kiasi cha pesa. Binti anasema pesa haiwezi kusimamisha huo uume wako, kisha akaondoka zake. Sasa binti anafika sebuleni, anakutana na mama wa Eric. Mama anamuuliza binti, mbona umewahi kutoka? Binti anasema mwanao Eric hawezi kucheza vizuri na mimi. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye mjomba wake hasimami hata kidogo. Nahitaji mwanaume kamili. Kisha akasepa zake. Mwanangu, kitu gani kinaendelea? Ameondoka? Ndiyo, ameondoka. Hakuna kitu mama. Yaani mwanamke wako anaondoka ghafla chumbani kwako, afu unasema hakuna shida. Kaniambia kuwa mjomba wako hafanyi kazi. Kakwambia hivyo? Hamna mama, huyo binti kakudanganya. Mi niko vizuri kitandani, labda ni shida zake tu. Jamaa karudi chumbani kwake akaanza jiuliza, mbona uume wangu haufanyi kazi? Basi mawazo amemjaa tu. Huyo mwanamke ambaye amevaa shati la blue anaitwa Kouma, na huyo aliyevaa t-shirt la njano ni rafiki wa Kouma na ni wajasiriamali wa biashara ndogo ndogo. Lakini Kouma ni single mother, yaani ana mtoto mdogo mmoja wa kiume ambaye anaitwa Junior na anamlea bila baba. Na huyu mwanaume ni mjomba wa Kouma, anafanya kazi ya ulinzi kwenye nyumba ya kina Eric. Huwa anamsaidia Kouma kwenye shida ndogo ndogo za kifedha, japokuwa ni mkali mkali kama unavyoona. Sasa leo Eric kaja kumtambulisha binti mwingine kwa mama yake kuwa ni mchumba wake na wanapendana sana. Mama akasema sawa, hakuna shida. Eric akaingia chumbani kwake na huyu binti ambaye anamuita mchumba wake. Kumbe Eric kamdanganya mama yake, huyu si mchumba wake bali kamleta nyumbani ili amdanganye mama yake kuwa yeye ni rijali na anasimamisha vizuri. Kwa hiyo alipofika naye chumbani akaanza kumwambia yule binti atoe sauti za msisimko, tena azitoe kwa nguvu ili mama yake asikie. Mama akaanza sikiza zile sauti, akawa anazifuata kusikiza vizuri, lakini akahisi kitu, mbona kama hawa vijana wanadanganya? Alipoingia chumbani akawakuta wanafanya huo ujinga. Dah, dili limesha kuwa dirisha. Eric alichokifanya akamlipa yule binti pesa yake, kisha binti akaondoka zake. Na hapo mama ndipo akagundua kuwa mwanaye hayupo sawa kwenye kushenyenta, lugha ya vijana sasa hivi hiyo, eh? Eric ikabidi amueleze mama yake ukweli tu. Sasa mama akawa anawaza njia ya kumsaidia mwanaye. Huku nako kumbuka Kouma ni single mother, na leo mtoto wake anaumwa mno na ndani hana hata naira moja ya kumpeleka mtoto wake hospitali. Akawa anamkanda mtoto kwa kitambaa cha maji ya baridi ili ampunguze walau joto. Asubuhi ilipofika ikabidi aende kwa mjomba wake kumuomba pesa ili ampeleke mwanaye hospitali. Kwa bahati mbaya mjomba na yeye anasema hana pesa. Lakini kumbe wakati Kouma alipokuwa anamuomba pesa mjomba wake, mama Eric alikuwa anawachungulia dirishani. Kwa hiyo Kouma alivyoondoka, mama Eric akamfuata mjomba wa Kouma na kumuuliza alikuwa anaongea na nani. Mjomba wa Kouma akamwambia ukweli mama Eric kuwa alikuwa anaongea na mtoto wa dada yake, na mtoto wa Kouma anaumwa na hawana pesa ya kumpeleka hospitali. Mama Eric alimuelewa na kumpa Kouma pesa ya kutosha ya kumpeleka mwanaye hospitali. Kouma alimshukuru sana mama Eric. Baada ya hapo mama Eric akaenda kumuuliza mjomba wa Kouma kuwa mme wa Kouma yuko wapi? Mjomba akamjibu mama Eric, mme wa Kouma alifariki wakati alipokuwa anataka kuvuka mpaka wa kuingia kwenye nchi ya Sudani kutafuta maisha. Mama Eric baada ya kusikia hayo majibu alitabasamu. Kumbe mama Eric alikuwa anataka Kouma aolewe na kijana wake ambaye ni Eric. Nakumbuka Eric uume wake haufanyi kazi. Leo mama Eric amemwita Kouma kumwomba hilo jambo la ndoa. Kouma anamwambia mama Eric kuwa ampe nafasi ya kufikiria hiyo ndoa. Akaenda kumwomba ushauri rafiki yake na anamshauri akubali tu. Mama Eric alienda kumjulisha mwanaye kuwa kuna binti nimempata anaitwa Kouma, amekubali umuoe. Sasa atakubali kuishi na mimi wakati uume wangu haufanyi kazi, na hiyo ndio haki mojawapo ya ndoa. Mama akamwambia utamjulisha pindi utakapomuoa. Baada ya hapo familia ikakaa kikao na ndoa ikapita. Siku ya kwanza kitandani, mke anataka mchezo, lakini mwamba anahofia kutoa asali kwa sababu anajijua unyumba wake hausimami. Sasa Kouma akamuuliza, au haujavutiwa na mimi? Eric akasema hapana, nimevutiwa na wewe, pia wewe ni mzuri sana, lakini uume wangu hausimami. Kouma akaishiwa pawa, ila ikabidi avumilie tu kwa sababu ameshaingia kwenye ndoa. Eric akakubali Kumlea mtoto ambaye siye wake, ambaye ni mtoto wa Kouma, mtoto anaitwa Junior, na ameshamzoea sana Eric kama baba yake mzazi. Mwanzoni huyu mwamba hata mwanamke amvulie nguo zake zote, uume wake ulikuwa haufanyi kazi kabisa. Ila leo katoka kazini, kamkuta mke wake kamvalia kimini fulani hivi, hisia za udambu udambu zikaanza kumjia. Kouma akampokea mme wake, kisha akaenda kuendelea kudeki sehemu zingine. Baada ya Kouma kuondoka, Eric akahisi uume wake umesimama, akawa kama vile haamini, kila muda akawa anajiangalia tu. Alichokifanya akampigia simu mama yake na kumwambia kuwa kwa sasa unafanya kazi. Mama akamwambia aende akajaribishe kwa mke wake na akamkubalia. Lakini cha ajabu, badala aende kwa mke wake, eti akampigia simu yule mchumba wake wa kwanza ambaye alimkataa kwa sababu ya kutosimamisha. Akamwacha mke wake na akaenda kumfaidisha huyo mwanamke, na leo anaonekana ana furaha sana baada ya tendo la ndoa na hatamani kuendelea tena kwa sababu karidhika. Baada ya hapo sasa, Eric ndo ikawa mwanzo wa kumbadilikia mke wake kwa kumpiga na kumdhalilisha kwa kumuingizia wanawake wengine kwenye chumba anacholala yeye na Eric. Na Kouma akaambiwa na Eric kuwa awe analala na mtoto wake. Mwamba akawa anagawa kipigo tu kwa Kouma na akaanza kumchukia mtoto wa Kouma ambaye ni Junior. Kitu kidogo jamaa anafoka tu. Leo Kouma anatokea chumbani, anamkuta mme wake anafanya mapenzi barazani na mwanamke mwingine, lakini bado anapigwa. Eric karudi nyumbani akiwa na kimada wake. Alipofika barazani akamkuta Junior ameweka miguu juu ya kochi. Alichokifanya alimwambia Junior ashushe miguu juu ya kochi, tena akiwa anamfokea. Alipoona elewi akamfuata na kumnyanyua kisha kumweka chini. Kouma akaona isiwe kesi, akamchukua mwanae na kutoka naye. Kouma akaenda kumwambia anko wake yale yote ambayo anayopitia, lakini anko anamwambia vumilia, hiyo ndiyo ndoa. Mwamba leo kaja amelewa kinoma na kuanza kumlazimisha Kouma wafanye naye mapenzi kwa nguvu. Kouma alichokifanya akampiga Eric teke la kwenye uume na akakimbia. Kumbe baada ya hilo tukio, Eric alimpigia simu mama yake na kumwambia kuwa Kouma kampiga. Sasa leo Kouma akasikia mlango unagongwa, akaamua kwenda kufungua, si akakutana na kofi. Usithubutu kumpiga tena mwanangu, mama ameshajazwa sumu na mwanaye tayari. Mtoto anakuja kumpokea bibi, anamwambia nani bibi yako? Kisha akaelekea chumbani kwake. Hapa Kouma yupo anamuomba msamaha Eric kuwa kama kuna sehemu yoyote alimkwaza anaomba msamehe na sio kuwa anampiga na kumfokea bila sababu ya msingi. Mwamba akawa anajifanya kama vile haelewi, akainuka na kuondoka, lakini kabla hajafika mbali alidondoka chini ghafla. Mama akaja na kumpeleka hospitali mwanaye. Sasa mama amemwacha mwanaye hospitali na karudi nyumbani akiwa na mawazo mno. Kouma akamuuliza mama, Eric kakutwa na nini? Akamwambia figo lake moja limeshindwa kufanya kazi. Ishu inakuja, nani atakayekubali kumtolea figo Eric? Mama akaanza kuwajaribu wanawake ambao walikuwa wanatembea kimapenzi na Eric. Eric baada ya kukaa sana hospitali bila huduma ya kubadilishiwa figo, akaamua kurudi nyumbani na kusema kuwa kabla sijafa inabidi nirekebishe makosa yangu niliyoyafanya. Hivyo akaanza kujirudi kwa Kouma na kuwa karibu na mtoto. Sasa leo yuko anacheza na mtoto, ghafla akadondoka chini na kupoteza fahamu kwa mara nyingine. Kwa hiyo akarudishwa tena hospitali. Baada ya Eric kupelekwa hospitali, mama yake Eric akamrudia Kouma na kumpiga, kisha akamwambia, naona umefanikiwa kuniulia mwanangu, naomba ukusanye kila kilicho chako na uondoke humu ndani. Ghafla daktari anatokea anasema, hongereni, figo la Kouma limeendana na figo la Eric. Baada ya Kouma kukubali kujitolea kumtolea figo Eric, mama akabaki anashangaa na kuanza kulia kwa kujutia kila alichokifanya. Walipotoka wote hospitali, ilibidi Eric na mama yake wamuombe msamaha Kouma. Kouma alikubali msamaha wao na akaendelea kuishi kwa furaha na mume wake, na Eric aliendelea kumpenda Junior ambaye ni mtoto wa Kouma. Huu ndo mwisho wa filamu hii inayoitwa Marriage Trap. Naitwa Clever na hii ni Clever TV Recap.